Hey, ligi inaendelea kunoga na ligi inaendelea kutupa burudani, lakini vile vile ligi pia inaendelea kuwapa watu tumaini jipya. Unajua, unapoamka umepata tumaini jipya la kupambana kwenye dunia, na unaposhinda michezo mitatu mfululizo, maana yake pia una tumaini jipya la kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tuzo.
Shinda mechi. Mpaka sasa hivi kuna timu moja, itaongezeka nyingine, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni timu moja
Ndio imeshinda mechi tatu. Tumaini jipya hilo.
Tunazungumzia Simba.
Tumaini jipya.
Wametoka Singida.
Tumaini jipya. Kanda ziwa.
Beba zote.
Ila Tuzo na maneno sana.
Wala mnyama kamfunga Singida.
Yes, pointi tatu muhimu sana. Na Simba, unajua watu tu hawaelewi, lakini kwa ufahamu wangu Simba hajawahi kupata mechi ngumu hata mara moja anapocheza na Singida Black Stars.
Unasema?
Simba hajawahi kupata mechi ngumu yoyote anapokwenda kucheza na Singida Black Stars. Ila Singida hajawahi kupata mechi rahisi anapocheza na Simba. Kuna tofauti.
Hiyo inamaanisha nini? Utupe tafsiri kidogo tuelewe.
Singida anapocheza na Simba Sports Club anacheza na bingwa wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania.
Mpaka gani?
Singida anapocheza na Simba anacheza na mtetezi ambaye anafanya vizuri kwenye CAF Champions League.
Moja mara ya mwisho.
Ila Simba anapocheza na Singida anacheza na kibonde wake.
Simba anapocheza na Singida
anacheza na kibonde wake. On table Simba kacheza na Singida Black Stars mechi 11. Mechi 11. Singida akapata suluhu moja, akafungwa mechi 10. Nasemaje hapo?
Sema wakikutana kuna mechi ngumu.
Haiwezi kuwa ngumu. Ipo mechi ambayo Simba anaweza kukutana nayo ukasema hii ni mechi ngumu kwa Simba. Ipo mechi Simba akikutana nao unaweza akasema hii Simba anaenda kufungwa, lakini sio Simba anaenda kucheza na Singida.
Huwa mashabiki wa Simba wanaolalamika kusema huwa wanapata mechi ngumu sana wanapokutana na Singida hawapo sawa.
Kwa mtazamo wangu hawako sawa. Ila ikitokea mashabiki wa Black Stars wanatoka mbele wanasema tunapata mechi ngumu dhidi ya Simba, mimi nitakubaliana nao.
Mashabiki wa Singida.
Yes, kama wapo, lakini wasio wale wengine wa mkopo, kama wapo
Mashabiki wa Singida halisi.
Halisi, achana na wale wa mkopo, sababu Singida pia na mashabiki wa mkopo
Ambao wana Simba huwa wanasema pia huwa wanacheza hiyo mechi.
Wao ndio wanavyosema.
Wanacheza na Singida, wanacheza na watu wawili.
Singida hao watu wanavyosema, watu wa Simba.
Watu wa Simba wanavyosema.
Tuzo, honest kabisa, kuna mabadiliko makubwa sana Simba ameyafanya mwanzo wa msimu huu. Honest kabisa. Technique ukiangalia wamebadilika, spirit ya upambanaji wamebadilika, lakini mpaka kwenye matokeo pia wamebadilika. Kitu kipekee ambacho Simba ametusurprise kama Watanzania msimu huu ni mechi tatu back to back kupata red card. Iko tu.
Hicho cha tofauti.
Iko cha tofauti. Na hicho kuna mtu anapingana nacho, wala kuna mtu pia anakubaliana nacho. Yaani timu kubwa ambayo ipo kwenye contender kuchukua ubingwa, alafu anacheza mechi tatu mfululizo wanapata red card.
Hiyo.
Huwezi ukazungumza tunapata red card lakini tunashinda. No. Kila unapopata red card unampa challenge mwalimu ya kufanya. Kila unapopata red card maana yake unakwenda kumpa mwalimu nani chaguo jingine ambalo pengine hakuwa na mpango nalo. Lakini kwenye issue ya matokeo Simba ameimprove. Kwenye issue ya kitechnique Simba ameprove. Lakini mpaka kwenye spirit ya upambanaji, zamani ukiwa ukiangalia Simba dakika 90 Simba walikuwa vile kama wazee waliochoka. Yaani mchezaji wao anaweza akachezewa rafu afu hawajali.
Sio shida zao.
Kwa sio shida zao. Na kile kitu ni kibaya. Yaani timu yako inapopambana alafu inapotokea mistake amechezewa mchezaji wako, lazima ni wengine as a captain au wenzake waonyeshe kutokufurahishwa. Lakini nenda kaangalia mechi ya Simba na Singida.
Mara mbili kuna matukio yametokea mara mbili ambayo kwa ni muhimu kabisa. Simba amesema hapana. Clatous Chota Chama amemshawishi mwamuzi mpaka mwamuzi kaenda kwenye VAR.
Bwana jilizishe.
Hii haiwezekani tukacheza hivi.
Na kuna umezungumzia VAR hapo, video support hiyo, kuna wana Simba wamechachamaa.
Waswahili wanasema huwezi ukaisifia mvua kama haija kunyeshea. Huwezi.
Sio haija kunyeshea.
Hey.
Wewe Mswahili wa wapi wewe?
Kama haija kufanyaje?
Haija kunyea. Au unataka utuharibie Kiswahili?
Nimeogopa kutumia lugha hiyo, watu wakahisi kama nitatukana.
Sasa huo ni msemo ama upo?
Hakuna kazi kubwa ambayo imefanywa na shirikisho la soka Tanzania TFF kama kuleta video supporter. Hakuna kazi kubwa alofanya. Na hili ukikutana na mzee wangu Ndimbo na Wakaria, mwambie Dosa anawapongeza
Ili wamekukosha.
vibaya.
Watu wanashinda kwa halali.
Watu wanashinda kwa halali. Lakini tunaona kuna vilabu vingine vya kati vinanufaika na video supporter.
Waliokuwa na nyongo.
Na hivyo video supporter, kuna timu itakuja kupoteza mchezo pasipo sisi kutarajia. Ipo
Hii video
hii video supporter. Na hii video supporter itafikia zama kuna watu watakuja kusema hatuitaki. Lakini mimi binafsi na pamoja na nyinyi wanahabari, ni lazima tutambue jitihada alizozifanya Wallace Karia na timu yake kubwa. Lakini mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba video support inawanyonga. Wapo baadhi ya viongozi wa Simba wanasema wana mashaka na video supporter.
Hawajasema wana mashaka, wamesema watatoa ushauri ili kuboreshwa zaidi.
Ndio mashaka hayo. Maana yake ukitoa ushauri ile jambo moja kubaliana nalo au halijafika kwenye level ambayo wewe unaiweza. Kukosoa kuna namna nyingi. Kuna mtu anaweza akacheka fika pia anakukosoa.
Unajua kafurahi. Kumbe anakosoa ulichoongea.
Sisi watu wa balaa wanakuambia rudisha, hiko ni kinyume chake. Wallace Karia si mtu wa pwani, anaelewa Kiswahili. Si umeona vizuri? Wanalalamika, kwangu mimi hawapaswi kulalamika. Simba kapata alama tatu juzi dhidi ya Singida kwa sababu ya nini? Ya video supporter. Alama tatu za juzi Simba ambazo amezipata ni kwa sababu ya nini? Dhidi ya Singida ni sababu ya nini? Ya video supporter. Pale pale kuna watu wengine upande wa pili wakasema hivi, ile sio penalty. Naona mambo yanavyokuwa vice versa.
Waliokuwa wanaisifia kabla ya juzi pale wanaigeuka.
Pale wanaigeuka. Sasa Mungu epushie mbali. Wale wanaigeuka isije katokea kwao ndio imehukumiwa penalty. Mwanangu Tuzo nitakukubali basi.
Tukio la vile.
We. Haipigwi. Haipigwi.
Ile ya watu chele haipigwi.
Haipigwi. Hiyo itabadilika, tusema tucheze, haipigwi.
Haipigwi. Toa timu. Ile kwa jicho lako ulivyoona ni penalty.
Clear penalty. Clear penalty. Changamoto kubwa ya sisi wa Tanzania, mpira tunautizama akicheza Simba, akicheza Yanga. Basi. Lakini kama mtu unataka kujifunza mpira, angalia mpira mechi nyingi. Angalia marefa wengi wakichezesha. Utapata vitu. Sasa ile utatumia engo gani useme ile sio penalty? Labda ndio umezaliwa leo, hujapewa akili. Lakini kama ikiwa umezaliwa leo, sisi tunakuita ni malaika. Ndio utasema ukweli zaidi ya yule VAR alivyosema.
Penalty.
Hey. Nakumbuka kisa cha Nabii Yusuf. Nabii Yusuf kakosa mtetezi, kasema mimi mtetezi wangu ndio pale malaika wa Mungu. Kaletwa akasema huyu hajabaka. Tuzo, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama Watanzania, hususan kupongeza jitihada ambazo viongozi wa hivi vilabu vikubwa na viongozi wa shirikisho la soka Tanzania pamoja na bodi ya ligi wanafanya kazi hiyo. Leo tunajivunia tumeanza hatua fulani.
Mpaka sasa hivi marefu angekuwa amesemwa sana. Mpaka sasa hivi.
Na mimi nikwambie, Maamuzi yote yaliyohukumiwa na video supporter kuhusiana na red card za Simba zote halali. Zote halali.
Hakuna haramu.
Hata moja. Na ile iliyotokea penalty yao pia ilikuwa ni halali. Penalty umeiona ilivyofungwa.
Shine.
Dunia. Mimi nawaambia watu na nyinyi watu wa Tuzo na Soni na wengineo hapa, kawaambieni watu. Dunia ikiondokewa na Bruno Fernandes wa Manchester United, dunia ikiondokewa na yule Jorginho alipita Chelsea akapita Arsenal, sasa sijui yuko wapi. Dunia inapaswa kumkumbuka sana Rushine De Reuck.
Hapo unatuchanganya sisi watu wa mpira.
Kuna style ya Zizu ambaye alifanya mwenyewe, ambao kuna watu walikuja na wao wakaifanya. Penalty anazozipiga Rushine De Reuck ni penalty anazozipiga.